Naam, tuna gwaragwara, tuna gwaragwara ndani ya Yesu. Eh, sitaki sauti yangu nakwambia. Tunamzika huyo. Na kwa sasa tunamkaribisha Mr. Seed, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Najua Samir wanasema pesa ikianza kuingia inaonekana.
Eh. Inaonekana tu
Inaonekana, inaonekana. Sijui kama mwelekezi anaweza weka picha yote mpaka viatu yote.
kuanzia kwa miguu. Eh.
Ona hiyo.
Kuanzia kwa miguu naona nakubali sana.
Heish. Ehe. Inakubali nakwambia.
Hela imeanza kuingia.
Inaonekana tu, huwezi ukaficha. Bas, ndio huyo.
Hela imeanza kuingia.
Mr. Seed, tuambie za leo gwaragwara.
Hela iko.
Hela iko.
Eh.
Ah, maana juzi nimesikia fununu fununu hivi.
Fununu nayo unasikianga mingi. So umesikia gani?
Nimesikia bonge la dili ile MB Tour. Hela imetoka mingi sana.
Ah, hela iko.
Kwa hivyo nyumba umenunua.
Mm?
Nyumba umenunua.
Ndakuita. Eh?
Housewarming umesema utamwalika.
Ndamwalika.
Aha.
Huyu kitu inafanyikanga hivi anapata wa kwanza, so ndakuita.
Utamwalika.
Eh.
Mr. Seed, niambie kuhusu wimbo huo Gwara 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 Gwara.
Gwara Gwara ni dance style. Yeah, ni dance style ya South Africa actually. So ni kitu ili go viral. Ilianza tu mahali tu kwa street, then ika go viral, ikakuja mpaka hii side ya East. So nikasema, nilikuwa studio actually and mi freestyle si, most of the time siandikangi. I do freestyle. So nikaanza nikaambia producer wangu ni aje, nataka kufanya a happy happy song. And then tulikuwa tunajaribu, tulikuwa tunajifundisha hiyo style. Nikaanza tuna gwara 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 gwara, akaniambia, "Eh, hiyo inaweza kuwa chorus noma." Ah, mi nikaekelea.
Ukaekelea ikakua.
Yeah.
Abeti Kaivana.
Ikakuwa sasa.
Yeah.
Tangu uingie EMB unafanya kazi na Bahati. Najua nyimbo kama Ndogo Ndogo ilikuwa hit song kubwa sana, na pia tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii pia YouTube ilifanya vizuri sana.
Yeah.
Unaweza sema umepata mafanikio gani tangu uingie EMB?
Ah, Ndogo Ndogo kwanza ni ya Wanda. Yangu ni Kumbe Kumbe.
Kumbe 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 ya.
Yeah. Naweza sema imenirahisishia kazi kwa sababu nikiwa like independent artist nilikuwa na ni mimi najimanage, mimi ndio najibukia shows, mimi ndio napanga nini zangu, release nini, but sahii tuko na team. So nikitoa wimbo najua huyu ata distribute, huyu atafanya hivi. Before ni shoot video najua kuna msee anafaa kupanga video, kuna mtu anani dress, vitu kama hizo. So unapata mimi kwa kama msanii.
Niko na mtu mpaka wa kumdress. Samir, unaona kufika?
Yeah.
Unaona kufika sasa.
Kufika bwana, si ule Seed wa Mathare wewe.
Si kama sisi.
Ama Seed wa Huruma, eh?
Ehe. Sasa hivi kuna mtu amekudress hivi.
So hivi kuna mtu amendress lakini si stylist.
Eh.
Eh?
Ah.
Ni
Mtazamaji, mpaka sasa hivi Seed anakuja studio na cameraman.
Yeah.
Atembei peke yake.
Kuna mtu anapiga picha.
Kuna wengine hata wamebaki chini, nakujanga na watu wengi sana.
Wanampiga picha mpaka bodyguard.
Niko na watu wengi sana yani, nikaamua kuja hapa hivi.
Eh.
Yeah.
Hatatoshea.
Yeah, so naweza sema kukua under record label imenisaidia sana. And now I'm more professional. Watu wananiona on a different perspective. Level pia zina grow kila siku. Then tunapiga kazi.
Napiga kazi.
Yeah.
Lakini sasa nitakuuliza, unajua Mr. Seed na ulivyoingia Samir, swali la kwanza ulimuuliza ni habari ya Bahati. Umewezaje vipi watu wakikuona wewe Mr. Seed mara moja wanaona Bahati? Ni vipi utaweza kujitenga sasa mtu akiona tu Mr. Seed ni Mr. Seed, unaelewa?
Watu wakiniona inakuanga tu ni mimi. Huyu msee ndiye ametuzoea.
Ndio amewazoea.
Huyu ndiye ametuzoea, akiniona lazima atauliza kuhusu.
Lakini hata mimi nilipojua ni Mr. Seed anakuja, akili yangu pia iligonga tu Bahati.
EMB juu ya MB, eh.
Eh.
Lakini I think ni juu ya tunafanya kazi pamoja under the same company, so yeah.
Na kwa kijana ambaye anakutazama huko nyumbani ama mahali popote, Samir, unajua kama unavyosema kwamba umebahatika mambo yanakuwa vizuri sasa. Kwa ule kijana anatazama atafikiri tu kesho naweza record wimbo na nitakuwa tu kama Mr. Seed. Anaona imekuwa easy ama imekuwa easy kwako
Haijakuwa rahisi hata kidogo. Imekuwa a very rough journey. Kumekuwa na ups and downs, kumekuwa na mi hadi kuna point nili give up kabisa. Nikawacha kabisa for like one year sikuwa nafanya anything.
kuimba?
Nilisema so wacha Kitu yote itafanyika, wacha ifanyike.
Baada ya Papagodo ama
Ah, I think ilikuwa before sasa nikuje nifanye Kumbe Kumbe. Kumbe Kumbe ndio ilikuwa my sasa ile comeback.
breakthrough comeback, yeah.
2016 vitu hazikuwa poa sana. Ah, nikaachana na
Kwani ulikuwa umeingia kwenye masuala ma drugs ama nini, vitu gani hizo?
ni zizi. I think ni setback tu. Unajua kwa life kila mtu anakuanga na hizo moments.
Setback.
So yangu I think ilinigonga hard. Kuna point nikaona ni kama God hayuko, nikasema ah, wacha niachane nayo. But kitu funny, sijaandikwa kazi mahali,
Ndio ulikuwa na manga.
but nilikuwa nakula na hadi nilikuwa nalipa rent. You understand? Though sikuwa nafanya muziki, mi nimefanya muziki ever. So and then after hapo nilikuwa na Kumbe Kumbe. Kumbe Kumbe before ni release nilikuwa nao like one year before. Nilikuwa naisikia tu. Naingia kwa nyumba naisikiza tu naachana nayo, naisikiza tu naachana nayo. And then nilikuwa pia nataka God anipatie direction ya ni nini the next step ni take. Yeah.
So ulitumbukia kuomba ama ni vipi sasa uka
So si rahisi. Sasa ilifika kuna I think ilikuwa 31st fulani, unajua 31st usiku like ya December kila msanii anakuanga na show.
December hiyo.
Hiyo siku mimi sikuwa na show. Sikuitwa mahali. Actually nilikuwa naona wasanii wenzangu, marafiki zangu wakiperform.
Kwa TV.
Uko mtaani wewe?
Niko home. Hiyo siku nilikuwa naishi side za Ruaka. Nikasema badala ya kukaa hapo, acha at least juu nimesha lose hope. Wacha basi mwaka ingine nikianza, nianze basi hata niambie God anipatie kazi. Nikatafuta tu kachurch huko mahali penye hakuna mtu hata anashughulika na yeye.
Rwaka.
Church fulani hata ina sound, watu tu wanapiga ngoma tu.
Du, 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 du. Ehe.
Nikaenda hapo, nikajificha kwa kona fulani hapo, nikaomba, nikaambia God kitu yote ameplan kwa maisha yangu wacha icome true. Na hii mwaka na expect kuona massive things kwa maisha yangu. So after hapo, hiyo siku nilikuwa nao KMB bado, but sikuwa nimefanya wimbo, sikuwa tulikuwa tunaenda
Umesign ama kama
tuna hang out, tunafanya nini hizo vitu zote. So after hapo ndio siku fulani nikiwa home, Bahati akakaa na nilikuwa nasikiza Kumbe Kumbe bado vile tu nilikuwa kwa nyumba nasikia nini naachana nayo tena.
Unaisikiza kila wakati eh.
Kuja akasikia akaniambia hii wimbo ni hit. Nikamwambia eh. Akaniambia unaonaje tufanye pamoja. Mimi nikasema ah, juu ni wimbo nimekuwa nao ni sawa.
Ni sawa tu.
Ni sawa.
Unaona? Na hapo hapo vile tuliongea the next day hata si the next day, I think ni hiyo time tu tukaenda studio. Juu studio ilikuwa. Tukaenda studio tukarecord. Alicome through poa. Na naweza sema ali play a very big part
Alikam.
Na ngoma ikakuwa hit song.
kwa that song. Yeah.
Aha. Samiri, unajua kama anavyosema alicome through poa tu sana, na tunajua tu Mungu hakukuja tu through kwa wimbo. Kuna mambo mengi mengi.
Alikuja through kwa vitu mingi sana.
Ehe, mwelekezi, kuna picha ambazo pia ngoja ehe.
Wewe tuambie kuhusu hizo picha pale.
Tunamuona vile alicome through hapo. Eh?
God alicome through kila mahali.
Alicome through vibaya sana. Ehe.
Nilikuwa nadhani mnataka kuweka picha nikiwa mtoi bana.
Hapo ulikuwa wapi? Na hebu tuelezee.
You didn't see this coming.
Wewe mwenyewe ndio umesema alicome through.
Nilikuwa nadhani hivi vile tumekuwa serious, hii story mtairuka.
Eh. Kwani si serious?
So hai vile sasa hai conversation vile tumeingia mpaka vile God amecome through.
Hii ni serious eh. Ulikuwa unaona kama tuanza kufungua Biblia hapa.
So nilikuwa najua after hapo tutaenda next chapter.
Hiyo picha imependeza sana.
Ehe.
Sana. Mbona vile nimekuwa mweupe?
Nakwambia hapo nashangaa huko umefanya scrubbing nini nini.
Hiyo siku hata niliosha tu uso.
Ehe, tuelezee hapo mlikuwa wapi na ehe.
Binti anaitwa nani huyo? Huyo mrembo anaitwa nani?
Si unamjua Sami?
Mimi
Mbona
Ah, mimi simjui.
simjui.
Mimi namjua lakini sikuulizi kwa sababu
unaniuliza swali wewe?
Hata mimi simjui.
yangu. Sikuulizi kwa sababu yangu. Nauliza kwa sababu ya mtazamaji.
Mara ya kwanza naona, hata mimi simjui.
Je, namjui pia?
Eh.
Anaitwa Nimo.
Nimo.
Yeah.
Ndio kipenzi cha roho yako.
Yeah.
Ah, simsalamie Nimo bana. Najua Nimo anatazama.
Mwanzo ehe, anatazama anakuona.
Hi bebe.
Eh, anaitwa Bebe.
Hi.
Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa this year.
Ehe.
Ilikuwa siku ya Valentine, I think.
Ah, unajua pia Valentine ndo birthday yangu.
Yeah.
Sasa hapo ndo ehe. Ukaamua ehe. Sasa hiyo ilikuwa Februari tarehe 14.
Februari 14.
Tarehe 14. Yeah.
Harusi sasa ni lini? It's my wedding day. Na hapa nisikose kadi mwaliko. Mr. Seed.
Mimi na Jane tukue pale hivyo mbele.
Tuwe pale.
Ni lini?
Harusi lini?
Lini na wapi?
Maana mmekaa sana na huyo mrembo sana ni Mo.
Naweza sema God's plan.
God's plan.
Yeah.
Ah.
God's plan.
Juu naweza panga alafu kumbe Mungu amepanga vingine, so ikifika tu ndawashow. Ndakushow Samir, ndaambia.
Mtatuambia. Samiri kama hakuamini.
Sinaona huyu. Sawa tu.
Kama hiyo ilikuwa tu ya show off nini watu kuzungumza.
Sifanyangi, mi siekangi maisha yangu kwa nini hivyo.
Kwa social media.
Yeah.
Lakini kila mtu anajua.
I'm a very private person. Actually hata ikuwa i come out. Tulikuwa hapo na size 8 ndio alikuwa wa kwanza kuipost juu tulikuwa naye hapo. So, oh my God, akachukua akaweka cha.
Cha.
After hapo mimi nilikuwa najua hata hii ni kitu tu watu wataongelea saa hii, saa hii ishi.
Na tuko na maktaba.
Tawana hawa.
Watu nakuambia hongera, hongera.
We. Kulimwa kuliwaka. Na ilikuwa saa 4 usiku, sijui saa 5 by the way. Nilishindwa watu kwa wale wajalala.
Wanangojea tu Mr.
Ajala.
Yeah.
Samir.
Najua tuje kwenye swala la muziki. Najua wasanii wengi wakiwa kwenye label, kwa mfano sasa wewe vile umekuwa signed na Bahati, ama tumeangalia mtu kama Wizkid ana sign msanii mwingine, Diamond anamsign Rayvanny. Watu wengi wanasemaga kwamba mtu ama vile Diamond alisign Rich Mavoko. Watu wengi wanasemaga kwamba ukisign msanii kama labda Bahati alikusign wewe, alikuona kama threat, competition.
Competition, yeah.
Ushaipata na hizo story?
Mimi huzisikia like kwa wiki siwezi kosa kusikia vitu kama hizo. Kwa sababu tukianza mziki, mi nilianza mbele yake. You get, yeah.
Mbele ya Bahati ya.
Mi nilikuwa na Papa Godo, actually hii ndio ilikuwa my first hit song. Ilikuwa hit before. Yeah. Mi ndio tukafanya naye ngoma inaitwa Wangu, hiyo ndio ikamuintroduce.
Yeah, ulimtoa ile, nakumbuka.
Una get? Then ndio saa kuja akachukua na mama na hizo zingine zikachukua.
Nakumbuka.
So kwa wale watu wanatujua, wale watu wanajua history yetu, kila mtu anaulizanga like unafikirianga nini, mbona na understand.
Bahati alikusign.
But mimi yangu ni more of family. Naelewa.
Yes.
And then si ni watu tumekula hustle pamoja, tumestruggle dream, kitu tunafanya saa hii tulikuwa tuna dream. Tulikuwa tunalala kama mattress fulani ka 4x6.
Mnazungumza.
So kichwa moja alaka kichwa huku huku, mwingine hivi. Mpaka 5 tunaongea tu, tukasema manze, mpaka tulikuwa tumepanga nyumba yetu kwanza sasa itakuwa color brown, carpet brown nini so unaona tuna share, tutasaini wasanii,
Sasa mko umri gani?
so hizo ni vitu
Sasa mko how old?
26.
Oh, 26. Sasa hiyo.
So hiyo kitambo ile tulikuwa tukiwa watoi, nilikuwa nadhani unauliza saa hii.
Ah, nasema hiyo wakati.
Yaani saizi mko 26, enyewe Samir sisi ni wazee.
Yeah.
Tulikuwa watoi sana. Juu tulijuana tukiwa, mimi nikiwa class 2, yeye pia alikuwa 2.
Say 8 years hiyo.
Yeah. So unapata mimi the reason hata niliamua kusign na nini na EMB ni juu first hiyo ni family.
Ah.
First huyu ni msee ana understand mi ni nani, na understand mahali tumetoka na vision yangu tulianza kushare before anyone hata ajue kama kuna kuanga na mtu kama mimi ama yeye.
Na mahali mmetoka. Naam, tukimalizia malizia tu, what next for Mr.
Yeah.
Seed?
This year is a very big year for me, naweza sema. And last year nilispend time yangu mob sana kurecord. Last year nimerecord over 100 songs. Yeah. Nilikuwa nashinda tu studio, studio, studio every day, every day. Per day nilikuwa naweza record ngoma kaa 3 ama 4. So this year nasema niko na a lot ya kupea wasee. This year I'm working on my album. Yeah, yenye I think niko almost kumaliza. New songs, si zile ni record last year. New songs. And hii mwaka yani vitu ni mob sana.
Vitu ni mob, eh? Sasa labda ukimalizia, shabiki anauliza anaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram.
Instagram naitwa Mr. Seed Official, one word. Kindly follow me.
Sasa sahi tu, sahi tu.
Mr. Seed Official.
Twitter Mr. Seed Official, Facebook ni page at Mr. Seed Music.
At Mr. Seed Music.
Yeah.
Mimi hutaki nikufollow.
Amekuzoea.
Nishamfollow.
Ushamfollow ya kutosha, umedakua, hataki mambo yako.
Ndo maana anaona da.
In fact muunfollow.
Unfollow tu basi.
Huyu nikimunfollow atani nini? Utasikia tu hapa next Friday.
Aha, now Mr. Seed.
So alikuja hapa akaona ni kama yeye akani unfollow.
Mr. Seed, asante sana, tunakutakia kila laheri. Samir pia asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki.
Anytime.
Na mtazamaji, ni hayo tu katika NTV sasa, lakini kumbuka NTV jioni, NTV Tonight, The Trend, yote yatakuwa yanaletwa kutoka kaunti 001 001, kaunti ya Mombasa. Na pia katika NTV jioni leo kuna mapya, sitasema ni kina nani, lakini usikose kutizama taarifa zetu za NTV jioni. Sura mpya itakuwa inazinduliwa jioni ya leo. Hivyo basi tukutane saa 1. Hata mimi nitakuwa nimeketi nasubiri kutizama Harith Salim akiwa Mombasa, Nuru Abdulaziz pamoja na sura mpya ambayo itakuwa inaletwa studioni na Daniel Mule. Hivyo basi tukutane wakati huo. Kwa heri, naitwa Jane Ngwiri.